Power of God. Yesu nguvu za Mungu. Yesu nguvu za Mungu. Na unapoona Romans chapter 1 verse 16, Apostle Paul anasema, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek." Anasema mimi sionei haya injili ya Bwana na ama injili ya Kristo, sababu ni nguvu za Mungu ziletao wokovu. Sionei aibu. I am not ashamed of the gospel. The gospel, jina gospel inamaanisha good news about Christ. The gospel means good news about Christ. Amen. Jina gospel sio mambo mengi ambayo watu hufikiria. It is simply the good news about Christ. And so Paul anasema mimi sioni haya kuwaelezea na kuwaambia the good news about Christ. Habari njema kuhusu Kristo. So anasema sionei haya, sionei aibu habari njema kuhusu Yesu. Kuna watu wengi leo hii wanaonea aibu habari njema kuhusu Kristo. Na ukiangalia hata leo hii, pengine uende mahali uanze kusema mambo ya Yesu, utaona watu wameanza kuinamisha vichwa, wengine wanaanza kukura kucha, wengine wanaanza kuangalia upande upande, maana hiyo maneno wamesikia ya Yesu ni kama kitu wanaonea haya, wanaonea aibu. Kuna watu wengi wanaogopa hata kushuhudia kuhusu Kristo, wanaogopa Kristo atajwe, wanaogopa kuitanishwa na Kristo, sababu hawajaelewa Kristo ni nguvu za Mungu ziletao wokovu. Kristo ni nguvu za Mungu ziletao ukombozi wa mwanadamu. Haleluya! Nashukuru mwimbaji aliyeimba wimbo akasema, sitaionea haya injili ya Bwana. Praise the name of our Lord Jesus. Kuna wimbo ambao tunaimbanga sifa kwa sifa, inaonekana kama is a simple song, but I thank God because wa mwimbaji alikuwa na revelation, akasema sitaionea haya injili ya Bwana, maana injili ya Bwana ambayo ni habari njema kuhusu Kristo ndiyo huleta wokovu, ndiyo huleta kudhibitika, ndiyo huleta kuimarishwa kwa mtu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Inua mkono, sema sitaionea haya injili ya Bwana. Sema kwa sauti, sitaionea haya injili ya Bwana Yesu. Ewe Bwana, nipe neema, nipe uweza na unipe bidii. Hallelujah. So I am talking about Jesus, the power of God. Yesu ndiye nguvu za Mungu, nguvu ziletao wokovu. And he says that habari hii inaleta wokovu kwa wale watakaoamini, sio watu wote. To those who believe. Hallelujah. To those who do what? Who believe. Praise the name of our Lord Jesus. Because there are people who don't believe what we preach about Jesus. When we say Jesus is all in all, when we say Jesus is everything, majority don't believe that. Watu wengi hawaamini hivyo. Wanaamini kujiokoa, wanaamini uweza wao, wanaamini bidii yao, wanaamini nguvu za nyama, nguvu za mwili, nguvu za masomo yao, nguvu za hekima yao, nguvu za filosofia, nguvu za kitamaduni. Hizo ndizo vitu watu wanaamini, na hapo ndipo watu wengi wanakaa. Unahubiria watu hata kanisani, unawaambia Yesu ndiye nguvu za Mungu, Yesu ndiye huwezesha, Yesu ndiye anaweza kuponya mahali wanadamu hawawezi. Wanasema, okay, let me figure it out, let me think about it, wacha nifikirie, wacha niwazawaze, let me see, let me check. Wanasema let me check, let me see, let me think about it, let me figure it out about this Jesus. Praise the name of our Lord Jesus Christ. The Bible says he is the way, the truth, and the life. So tuchukue the last word, life. All life.
is in Christ. Uhai na uzima wote uko ndani ya Kristo. Hallelujah. Uzima wa sasa na uzima wa umilele uko ndani ya Kristo. Ndiposa Paulo anasema Jesus ambaye ndiye the gospel is the power of God unto salvation. Hallelujah. Na kama vile anasema wengi hawaamini, anasema to the Jew first and also to the Greek. Let me nifafanue hapo kidogo Romans 1:16. Pale mwisho anasema to the Jew first and also to the Greek. Kwa nini anasema to the Jew first and also to the Greek? Ni kwa sababu yeye alikuja kwa Wayahudi, alikuja kwa Waisraeli. Lakini injili hii njema ya kuokoa Waisraeli basi ilikuwa pia sio Waisraeli peke yake, hata kwa Wayunani, the Gentiles. Na the Gentiles sasa ina consist watu wote katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. And that is why Apostle Paul anasema to the Jew first and also to the Greek. Now, in the book of 1 Corinthians chapter number 1, Corinthians chapter number 1, tusome mistari michache from verse number 17, verse number 18. Verse number 18, 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Anasema, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but to us which are saved it is the power of God. Hallelujah. Tupatie na Kiswahili. I just want to teach you today about Jesus, the power of God. Amen. Kiswahili nasema, unajua habari ya msalaba. Quickly, Swahili version of 1 Corinthians chapter 1 and verse 18. Kwa maana katika no, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Hallelujah. Neno la msalaba kwa wale wanapotea ni upuzi. Semeni upuzi. Kwa hivyo siku ile utaambia mtu mambo ya Yesu, mambo ya Mungu, mambo ya kanisa, akwambia huo ni ujinga, usijali, maana Mungu anamuona yeye ni mpuzi. Usijali. Bwana asifiwe. Mtu akikuita mjinga kwa sababu ya Injili, maandiko inasema sio wewe mjinga, ni mtu huyo ni mpuzi, ni mtu wa kupuuza. Haleluya. Ni mtu wa kupuuza, yaani ndani yake hana kitu kingine, amejawa na upuzi. Ni mtu wa kupuuza tu, ni mtu wa kuchukulia mambo sio serious, ni mtu wa kutoona ukweli na uhakika. Bible inamuita ni kipofu, mtu ambaye habari ya msalaba ataisikia na yeye hajaiamini. Bible inasema pia ni mtu wa kupotea, ni mtu wa kufanya nini? Wa kupotea. Na basi mtu wa kupotea asikushitue. Mtu wa kupotea asikuweke moyo pressure. Mimi niliacha kuwekwa pressure na watu moyo. Unajua siku hizi kwa mitandao kumejaa upuuzi wa Injili. Kwa mitandao kumejawa wapuuzi wa neno. Kwa mitandao kumejawa wapuuzi wa Kristo. Wapuuzi wanapuuza Kristo. Wanasema unajua hiyo mambo kanisani na mnafundishwa, you know, it doesn't make sense. Hiyo mambo mnafundishwa ni pastor anajitajirisha. Okay, ni pastor anajitajirisha. Lakini kuna siku itafika uelewe, kumbe hiyo iliyokuwa inahubiriwa na pastor ndiyo ingenipeleka mbinguni. Kumbe hiyo ilihubiriwa ndiyo ingenipatia uzima, ndiyo ingenipatia mahali katika ufalme wa Mungu. Haleluya. So anasema kwa sababu 1 Corinthians 1:18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Ni upuzi. Haleluya. Bali kwetu sisi, tuendelee, bali kwetu sisi Tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Amen. Bali kwetu sisi ambao tunaokolewa, sisi ambao tunaokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka si zile story 17 za wokovu. Kuokoka simply ni kumwamini Yesu. Haleluya. Ukimwamini Yesu Kristo, alikufa, akafufuka, akachukua dhambi zako. Ukiamini hiyo, Bible inasema wewe umeamini kwa moyo, basi ukiri kwa kinywa umeokolewa. Haleluya. Sasa anasema kwetu sisi ambao tunaokoka, kwetu sisi ambao tunaokoka, habari ya msalaba ni nguvu za Mungu, the power of God. Hallelujah. The power of God is manifested in Christ. Nguvu za Mungu huwa zinadhihirishwa katika Kristo peke yake. Nguvu za Mungu zinadhihirishwa katika Kristo na Kristo peke yake. Hivyo ndivyo Apostle anasema. In 19, Apostle Paul anasema 1 Corinthians 1:19. Give us verse 19. He says, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. I will destroy the wisdom of the wise and bring to nothing the understanding of the prudent. Nitaharibu hekima yao wenye hekima. Do you know? Kuna wale watu wanaona ya kwamba wako na hekima sana leo hii zaidi ya Mungu. Wako na hekima sana zaidi ya neno. Wako na hekima sana zaidi ya kile ambacho kinafundishwa kwa Biblia. Kuna watu leo hii watajiona they are so wise in the things of the world. They are so wise kwa mambo ambayo ni ya kidunia, mambo ambayo ni ya kimaisha. And so when you try kuwaambia kidogo mambo ya Mungu, ndio hao wanapinga. Ndio hao wanauliza, hii Mungu na Yesu you are talking ni nini? They trash. Wanaichukua wanaweka kwa dustbin. So wanasema, according to my capacity, I cannot lower my standard to such things. Kulingana na capacity yake, capacity ya hekima yake, capacity ya kuelewa kwake, capacity ya utajiri wake, capacity ya pesa zake. Yeye hajaelewa hata zile pesa na utajiri na chanzo chote cha kila kitu imetokana kwa Mungu. Hajui capacity hata ya uhai wake, uhai wa mtu yeyote inatokana kwa Mungu. So anasema kwamba Mungu ataharibu hekima ya wenye hekima. Mungu ataharibu kiburi ya wenye kiburi. Haleluya. Maana yeye Mungu anatambua ya kwamba Kristo peke yake yeye ndiye amewekea ajenda ya ukombozi wa binadamu. Haya mengine ni ya kujisaidia huku nje kimwili. Masomo yetu ya teknolojia na nini ni ya kusaidia wepesi wa maisha. Bwana asifiwe. Lakini si ya kusaidia uzimani wa milele. Haleluya. So anasema hiyo hekima, wale wanajiona kwamba ni hekima. The Greeks ni wale wa Yunani walikuwa wanasema, okay, we want to see a sign. Maybe your verse nafikiri kwa pale chini. We want to see a sign. We want to prove. And there are people you will tell about Jesus, na wanaanza kukuambia, prove to us who Jesus. We don't want to prove anything about facts. Ni kama usimame mbele ya watu, uwaambie mnaona mimi nimezaliwa na mimi ni fulani. Waanze kukuambia, can you prove to us ya kwamba wewe umezaliwa? Prove to us that wewe umezaliwa.
Umezaliwa. The proof ile iko ni kwamba wananiona. Hiyo ndio proof. Hauwezi kuprove anything else about Jesus kwa sababu he is real, he is alive, he is alive today, na ndiye anaokoa na kubadilisha maisha ya watu na kupeana uzima. So anasema ya kwamba yuwapi yule mwenye hekima? Yuwapi mwandishi in verse number 20? Yuko wapi mleta hoja wa nyakati hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu? Give us NIV version. In 1 Corinthians 1 and verse 20. NIV version. Anasema, where is the wise? Where is the wise? Hallelujah. Where is the wise person? Where is the teacher of the law? Where is the philosopher of this age? Has not God made foolish the wisdom of the world? Hallelujah. Has not God made foolish the wisdom of the world? Unaona, nikisoma hii statement ya mwisho huwa naona mtu kama Nebukadnezar alikuwa na hekima, alitengeneza mpaka mashamba juu ya ardhi. Nebukadnezar alikuwa na mambo makubwa sana na akaanza kujisifu, akawa ni mtu mwenye hekima kubwa sana. And Bible inasema, has God not made foolish the wisdom of the world? Ati hiyo hekima sio ya kuringia, hekima ya dunia hii si ya kuringia, maana Mungu ataifanya ujinga na upumbavu, si ya kuringia. Hiyo hekima ni Mungu amepeana na amekupatia hiyo hekima ya dunia, usome sayansi, usome biolojia, uelewe, na kwa yote wacha itukuze Mungu, kwa yote wacha ielekeze sifa kwa Mungu. Ninaposoma hiyo huwa nakumbuka ile merikebu ilikuwa inaitwa Titanic. Ile merikebu ilikuwa kubwa sana, ambayo mwenye kuijenga hiyo merikebu alijenga na akasema, oh, this is a massive structure. Nimepata hekima na ujuzi wa kujenga hii merikebu ambayo haijaonekana duniani. Na hii merikebu hata Mungu mwenyewe hawezi fanya izame. Titanic akasema hii merikebu, not even God can stop this ship. Lakini hiyo merikebu ni merikebu ambayo ilikuja kuua watu wengi sana. Kila kilifanya hiyo merikebu isink, sio bomb iligonga, sio guruneti ilipigwa nayo, ikiwa imebeba watu maelfu. Iligonga an iceberg, jiwe la barafu. Iligonga jiwe la barafu likiwa kwenye maji. Hiyo jiwe la barafu likafanya izame na ikaua watu waliokuwa ndani. Bwana asifiwe. Lakini mwenye kuijenga alikuwa amesema, oh, hata Mungu mwenyewe hawezi izamisha. Mungu hangeizamisha, ilizamishwa na jiwe la barafu. Just an iceberg. Bwana asifiwe. Amen. Enda kwa mitandao utafute Titanic. Uangalie ka historia Titanic vile ilizamazama. Bwana asifiwe. Iliua watu wangapi? Lakini mwenye kujenga alikuwa ameona, oh, hekima yangu imepita ya Mungu. Anaongea kama Nebukadnezar. Anasema, has not God made foolish the wisdom of the world? Kwa hivyo hatupaswi kulinga kwa hekima yetu. Wacha Mungu mwenyewe hekima yake ambayo ni Kristo tulinge na hiyo hekima. Give us the next verse uone. Hiyo hekima ya Mungu ambayo ni Kristo tulinge nayo. Praise the name of our Lord Jesus Christ. And what does the Bible say? For since in the wisdom of God, the world through its wisdom did not know him. Hallelujah. Angalia pale, the world in its wisdom Did not know God. Hallelujah. Unashika hiyo? The world in its wisdom did not know God. Dunia katika hekima yake haikuweza kumfahamu Mungu. Amen. Kwa hivyo dunia hii na ufahamu wa dunia hii na mambo tunayofahamu katika hii dunia haiwezi kutufundisha Mungu. Haiwezi kutuletaleta kwa Mungu. Tunaelewana? Haiwezi. The world in its wisdom did not know God. Kuna wisdom nyingi katika dunia hii leo hii. A lot of wisdom is there. A lot of wisdom about hii na hii. A lot of knowledge is in the world today. Kuna knowledge nyingi, scientific knowledge, technology, inventions. Kuna mambo mengi utasikia watu wanaongea mambo ufahamu wa hiki, ufahamu wa hiki, invention ya hiki. Sasa nimeona wameanza kuinvent kama kuna uhai kwenye nchi ya Mars, dunia ya Mars I mean. Kuna planet Mars. So wameanza kutafuta. Kuna watu wanataka kurelocate sasa waanze kwenda kuishi Mars. Wanasema dunia imewachosha. So they want to check whether there is life in Mars. So they are inventing everything. Lakini ole wangu, maandiko inasema katika hiyo hekima yote wanadamu wanatafuta, hiyo hekima haiwaleti karibu na Mungu, haiwaonyeshi Mungu. Praise the name of our Lord Jesus. Haiwaonyeshi nguvu za Mungu. Hawafanyi hivyo ili waweze kushuhudia kwamba hii ni nguvu za Mungu. Haleluya. Hawafanyi hivyo ili waweze kujua ama kufanya nini? Kufahamu ya kwamba this is God. Hawafanyi hivyo ili waseme tumeenda Mars, tumeona vile Mungu alijenga Mars, sijui tumeenda wapi, sijui tumeenda wapi. They have gone to space. People have invented anything you can think of. Leo hii kuna AI technology. Bwana asifiwe. Inaitwa artificial what? Intelligence. Leo hii kila kitu hekima imekuja artificial intelligence. Vitu zinatengenezwa zinakuwa kama uhai. Hiyo intelligence. Lakini anasema the wisdom of this world did not bring the knowledge of God. I wish hiyo AI ingeundwa ili ilete watu karibu na Mungu na ijaribu kufanya research ya Mungu zaidi. Praise the name of our Lord Jesus. Sasa wamegraduate, sio AI sasa. AI imeanza kuwa outdated na SI, synthetic intelligence. Bwana asifiwe. Hallelujah. Leo hii hata ukitaka kuuliza anything, ulize Google, ulize AI, anything within a second unaipata. Sio kama ile miaka ya mbeleni. Hati ulikuwa unaenda kwa kamusi, sijui unatafuta kamusi, sijui unatafuta. Ukitaka kuuliza kitu, just a statement tu. Hata nimeona wameirahisisha, imekuja kwa Meta, kwa WhatsApp. Unaandika tu, unauliza who was Alexander the Great? Inakuletea story yake yote within a second. Hata second haitaisha. Bwana asifiwe. So hiyo hekima imekuja. We are now in synthetic intelligence. Hata hii ninahubiri, kuna watu wengine wakisikia nimeweka ujumbe wangu pale, nimesema I want to preach about the power of God, wanaenda mara moja kwa Google, wanaenda mara moja kwa AI, the power of God, ili wakupime shetani, waone kama hiyo pastor anasema, hebu tuone, ehe, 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 ehe. So wanakupima, wanaona kama uko na brain. Bwana asifiwe.
But Apostle Paul anauliza, hii hekima yote ya dunia haikuonyesha nguvu za Mungu. Lakini there is something anasema pale chini in 1 Corinthians 1 and verse 21. Anasema, but God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Hallelujah. Tupende Kiswahili. Lakini Mungu alipendezwa kuokoa wanadamu kwa ujinga wa msalaba. Oh, hallelujah. Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa. Lile neno la upuzi ambalo ni neno la Kristo. Hilo ndilo ambalo Mungu alipendezwa nalo kuokoa ulimwengu. AI haiwezi okoa ulimwengu. SI haiwezi okoa ulimwengu. Inventions na teknolojia zozote zile, mimi sisemi tupuuze teknolojia. Actually, teknolojia imeturahisishia mambo. Bwana asifiwe. Imerahisisha mambo. Ikiwa hii teknolojia imerahisisha mambo, hiyo hekima, wacha basi hiyo hekima Mungu amepea watu ya kurahisisha mambo, wacha hiyo teknolojia itusaidie kufahamu zaidi neno la msalaba, ujumbe wa msalaba. Teknolojia imetusaidia ya kwamba tukiwa hapa Meru, hapa Dhura saa hizi tunahubiria dunia yote. Hii message inahubiri saa hizi inaenda dunia yote, kila kona ya dunia saa hizi. Hiyo ni technology. Praise the name of our Lord Jesus. Na hiyo teknolojia, kama wanadamu wangejua, wacha hii teknolojia itusaidie kuleta habari ya wokovu na nguvu za wokovu, nguvu ambazo ni za Mungu, ziletao ukombozi. Ninaomba dunia leo hii Mungu asaidie hii teknolojia itumike na watu kuhubiri huu upuzi wa neno. Haleluya. Anasema upuzi wa neno. Ambia mwenzako upuzi wa neno. Ambia mwenzako upuzi wa neno. Upuzi wa neno nao ni gani? Twende verse number 22. Upuzi wa neno nao ni gani? Upuzi wa neno nao ni gani? Mtume anasema ya kwamba upuzi wa neno, 1 Corinthians 1 and verse 22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wagiriki wanatafuta hekima. Si unaona? Wayahudi, the Jews wanted a sign. The Jews wanted a sign. Wanasema, fanya ishara tukuamini. Fanya hivi tuone. Tutetemeshe kidogo tujue ni mwana wa Mungu. Haleluya. Hata leo kuna watu wanataka ishara. Si ni kweli? Fanya muujiza pastor tuamini Mungu yuko hai. Praise the name of our Lord Jesus. Na watu wengi leo hii hata wanataka ishara ili waamini habari ya Kristo. Habari ya Kristo iwe na ishara, iwe haina ishara, haiwezi badilika. Habari ya Kristo ni ile ile ambayo ni ya wokovu. Praise the name of our Lord Jesus. So Wayahudi wanataka ishara na Wagiriki wanatafuta hekima, wisdom. Tupatie hekima, tupatie ishara, tuonyeshe, tuonie, nionyeshe huyo Kristo, nimshike. Nimshike, niguze, nisikie akitembea ili nijue yako wako. Mambo ya Mungu ni kwa wale wanaoamini. Wasioamini wanaona ni upuzi, lakini wanaoamini, maandiko yanasema ni nguvu za Mungu. Jesus is the power of God. Verse number 23, he says that, you know, when we na give us verse 23, lakini wacha niseme hivi, when we concentrate so much on the signs, tutapotea. Nisikizani kanisa, tukiwa sisi ni watu wa kukimbizana na ishara sana, tutapotea. Maana kuna watu wengi leo hii wanakimbizana na ishara, wanakimbizana na mahali ambapo Wacha niende nione, wacha niende nifanyiwe, wacha. Hizo vitu zinapoteza watu siku hizi. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Na hizo ishara zimefanya wengi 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 hata waangukie kwa mikono ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Because Bible haisemi ya kwamba sisi tunapaswa kukimbiza ishara. Bible inasema ishara zinapaswa kutufuata tukiamini Kristo. Ama hujawahi kusoma hiyo andiko? Anasema these signs shall follow them that believe. Sio ya kwamba and they that believe will run after these signs. Hapana. Lakini wale ambao wanaamini ishara zinawafuata. Ukiamini Yesu, ishara zinakuja nyuma yako, zikuwa zinakufuata. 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 Ukiamini, ishara zinakufuata. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Sio wewe unazikimbiza. Na watu wengi wamepotea kwa mpaka wa kukimbiza ishara. Watu wengine wamepotea kwa mpaka wa kutafuta hekima. Wanajaribu kutumia carnal reasoning, sikiza, carnal reasoning ku understand mambo ya Mungu. Tunaelewana? Unapopea watu mambo ya Mungu, ujumbe wa Kristo, wanaanza hebu tufikirie, let's digest, let bisect. Wacha tuone ukweli ulio ndani ya hiyo. Tuelewe kabisa kama Mungu yuko ama hayuko. In Mark 10:17, and these signs will accompany those who believe. These signs will accompany. So unapo believe, signs is a part of you. Ishara ni part of you. Hauzikimbizi, ni part yako. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. So unapoamini ishara ni part ya maisha yako. Every day, every morning, every noonday, ishara zinakufuata. Asubuhi, jioni, usiku, asubuhi, ishara zinakufuata. Ishara is a lifestyle of a believer. Ishara, miujiza, is a lifestyle of the believers. So anasema verse 23, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. So Paul says, but for us, hatuhubiri hekima na filosofia ya Wagiriki. Tunahubiri Kristo aliyesulubiwa. Tunahubiri Kristo aliyesulubiwa. We preach Christ crucified. Hallelujah. We preach Christ crucified. So anasema kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wagiriki ni upuzi. Kwa Wayahudi Kristo aliyesulubiwa. Sikiliza. Kristo aliyesulubiwa, apostol anasema kwa Wayahudi ni kikwazo. Ni kikwazo kwa nini? Kuna kile ambacho Wayahudi walikuwa wanaamini. Halo? Kuna kile ambacho Wayahudi walikuwa wanaamini. Walikuwa wanaamini ya kwamba mtu akifanya dhambi apigwe mawe afe. Mwanamke kama huyo amesharata apigwe mawe afe. Hivyo ndivyo Wayahudi walikuwa wanaamini kwa sheria za Musa. So wakati Kristo amekuja akawaambia yule ambaye hajafanya dhambi apige mawe ya kwanza, ikawa ni kikwazo kwao. Haleluya. Sababu kila waliamini, whatever they believe, kuna mtu amekuja na another doctrine ambayo sio ile walikuwa wanaamini. Na hiyo doctrine amekuja nayo, anasema yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo doctrine amekuja anasema yeye ndiye kila kitu ndani ya Mungu. So ikawa ni kikwazo.
Leo hii kuna watu wengi ambao wakisikia habari ya Kristo kwao ni kikwazo. Unajua hivyo? Do you know that? Leo kuna watu wengi sana wakisikia habari ya Kristo inakuwa ni kikwazo. Why? There is what they believe contrary to the doctrine of Christ. Kuna kile wanaamini kinyume na doctrine ya Kristo. Wanaamini kuchinja mbuzi milimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaamini kumwaga damu ya ng'ombe. Wanaamini kumwaga damu ya mbuzi. Wanaamini kuomba wakiwa wanaangalia mlima fulani. Lakini Yesu amekuja amesema mimi ndiye njia. Amemwambia mwanamke Msamaria, enyi wa Samaria, enyi wa Samaria, Vile mnavyoamini ama vile mnavyoomba sio hivyo tena. Mambo imebadilika. Mwanamke anamwambia Yesu, unajua sisi tuliombea kwa hii milima, tunajuanga Mungu hushuka kwa hii milima. Hata leo hii, hebu niwaambie leo hii kanisa nasikize. Hii doctrine ninayohubiri kuhusu Yesu, nikisema Yesu ni mambo yote, kuna mtu anakwaswa. Anasema, "Hai, Yesu ni mambo yote namna gani wewe watuachishe? Yesu ni mambo yote namna gani? Hawezi kuwa mambo yote, haya mambo yote namna gani?" Ndiposa unaona in John chapter number, is it John six, what? John something 66 or something. Wakati wale walimuondoka Yesu Kristo. Yesu alipohubiri akasema mimi ndiye mwili, mimi ndiye mwili wangu mkiula. Bwana asifiwe. Na damu yangu mkiinywa. Haleluya. Hiyo ndiyo chakula cha kweli. Akasema hii, huu mtu ako namna gani anatukwasa? Atukule mwili wake, atukunywe damu yake. Na Biblia inasema watu wengi wakamuondoka, wakakwaswa na yeye. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So many people wakakwaswa na yeye. Sababu alisema nini? Alisema yeye damu yake ni chakula tosha, mwili wake ni mkate tosha. Kwa hivyo wale ambao watakula huo mwili wake na wakunywe, in John 6 and verse 66. Oh, hearing this, many of the disciples said, this is hard teaching to who can accept it? Hebu go to the next verse. Anasema, and many departed from him. Wengi walikwaswa. Aware of his disciples, is it 61? Oh yes, John 6 and verse, he says, aware that his disciples were grumbling about this, Jesus said to them, does this offend you? Hii inawakwasa. Hallelujah. Kuna wengi wanakwaswa na ujumbe wa Yesu. Kuna wengi wanakwaswa na ujumbe wa neema ya Kristo. Wengi wanakwaswa. Ndio maana Paulo anasema kwa Wayahudi ni kikwazo. Kwa maana kuna kile waliamini. Kuna kile ambacho waliamini, kuna kile ambacho walifikiria na wakasema hii ndio doctrine yetu. Lakini hebu niwaambie, doctrine ya ukweli imekuja, nao ni doctrine ya Yesu. Hallelujah. So he says, but we preach Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. Hapo ndipo niliwaambia kwa Gentiles, kwa mataifa, kwa wale hamuamini Kristo, anasema ni foolishness, ni upuzi, ni upuzi. So it is no wonder mtu akiniambia, unajua Reverend, mnapenda kuhubiri mambo ya upuzi sana, nasemanga amen. Wewe unajua maana Bible already imefanya nini? Imesema, wewe unaona ni upu. So wakati utasikia tumeanza kuambiwa tunahubiri upuzi, inua mikono useme haleluya. Mungu, injili imefika. Injili imefanya nini? Imefika. Wakati utaanza kusikia watu wakiwaambia hiyo mambo mnafanya ni upuzi, hey, hiyo maombi yenu ni upuzi, hiyo ibada zenu ni upuzi, hey, sijui, basi ambia Mungu ni asanti, maana ujumbe umefanya nini? Umefika. Praise the name of our Lord Jesus. Ukitembea mjini huko uanze kusikia watu wakisema wachana na upuzi hiyo yao, achana na upuzi ya pastor, achana na upuzi ya reverend.
Ukisikia mtu amesema hivyo, basi jua injili imefanya nini? Imeingia. Injili imeingia. Maana kwa wao ni upuzi. So upuzi is the botanical name of the gospel. Foolishness hiyo ni botanical name ya gospel. Maana ukihubiri Yesu watasema ni upuzi. Then verse number 24, tumalize na hiyo. In 1 Corinthians, that is 1:24 inasema, but to those who God has called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Hallelujah. Tupeane na Kiswahili tumalize na hiyo. Kwa wale waaminio, basi kwa wao waitwao na waaminio, Wayahudi na Wagiriki, ni Kristo nguvu ya Mungu na ni Kristo hekima ya Mungu. Haleluya. Angalia pale, kwa wao waitwao Wayahudi na Wagiriki wote, ni Kristo ambaye ni nguvu ya Mungu na ni Kristo ambaye ni hekima ya Mungu. Praise the name of our Lord Jesus. Christ the power of God and Christ the wisdom of God. Hallelujah. Christ the power of God and Christ the wisdom of God. Christ the power of God for us, for those who believe, both the Jews and the Greeks. Verse 25. Because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. Kwa sababu upumbavu wa Mungu, haleluya. Semeni upumbavu wa Mungu. Ayai, ni maandiko, sio mimi nasema. Ati Mungu ako na upumbavu. Haleluya. Kwa sababu upumbavu wa Mungu uko na hekima zaidi ya hekima ya wanadamu. Haleluya. Ati upumbavu, ila mnasema ni upumbavu wa Mungu. Actually Kiingereza ndio imeweka vizuri. Hebu weka Kiingereza imeweka vizuri ati hiyo upumbavu ya Mungu, it's for the foolishness of God. So God has a certain capacity of foolishness. It is the Bible. Amen. For the foolishness of God is wiser than human wisdom. Unaona yule mtu ako na wisdom kubwa, yule anatengeneza ndege, ati hiyo hekima kubwa iko chini ya upumbavu na ujinga wa Mungu. Haleluya. Ati yule mtu mwenye hekima sana, yule ambaye tunatambua, tunapigia kengele, huyo mwenye hekima sana, hiyo hekima ni ndogo kuliko upumbavu wa Mungu. Oh Jesus. And the weakness of God is stronger than human strength. Na weakness ya Mungu, udhaifu wa Mungu, udhaifu wa Mungu ni kubwa kuliko strength ile kubwa sana ya mwanadamu. Weakness, udhaifu wa Mungu, udhaifu wa Mungu, udhaifu wa Mungu hauwezi linganisha na yule mtu ambaye ni the mightiest. Nani sijui nani tunaweza kusema anatambulikana the mightiest? Eh? Ati ni nani? Wale wamesoma, wale sijui wametengeneza hizo rockets na nini. Bwana asifiwe. Na wale watu, hata wale watu wa misuli, wale tulikuwa tunaona zamani, wale walikuwa wanapigana miereka kitambo, tulikuwa tunawaita, sikumbuki tulikuwa tunawaita nani? Undertaker. Bwana asifiwe. Wale walikuwa wanapigana miereka, wanaogopewa the strength.
Anasema hao wenye nguvu, oh, Mungu at his weakest, Mungu katika weak point yake hawezi kutoshanishwa na wale. Praise the name of our Lord Jesus. So, verse 24, tunapomalizia, kwa wale waaminio, Christ is the power of God and the wisdom of God. Amen. Kwa wale waaminio, Christ is the power of God and the wisdom of God. Hekima ya Mungu katika hii dunia, hekima iletao wokovu ni Kristo. Nguvu za Mungu katika hii dunia, nguvu ziletao uhai na any sustenance ni Kristo. Hallelujah. Can you just tell God thank you for Christ? Can you be upstanding right now? Simama kwa miguu yako. And I want us to take 5 minutes. We tell God, thank you for Christ. Thank you for this power ambayo imekuwa manifested to our lives through Christ. Let me tell you, you can never be richer than God. You can never be wiser than God. You can never be intelligent than God. Even if you utumia SI, synthetic intelligence, utumia AI, artificial intelligence, you can never be wiser than God. You can never be intelligent than God. You can never be powerful than God. And the power of God is Christ Jesus. Just lift up your hand and worship Jesus. Tell him, Jesus, I worship you. Jesus, I thank you because you are the power of God. Jesus, I thank you because you are the power of God. And nothing can overcome you. Nothing can block you. Nothing can resist you. Nothing can ever prevail against you. Jesus, you are the power of God. We worship you, Lord. Inua mikono mwambie Kristo, wewe ndiye nguvu za Mungu. 1 Corinthians 1 and verse 24. To those who believe, to the Jews and to the Greeks, Christ, the power of God, and Christ, the wisdom of God. The wisdom of God is not in AI. The wisdom of God is not in synthetic intelligence. The wisdom of God is in Christ and the message of the cross. The wisdom of God, yes, the wisdom of God is in Christ. I say the wisdom of God is in Christ. Nataka tuinue mikono, humwabudu, mwambie Bwana ni asante kwa nguvu zako ambazo zimedhihirika ndani ya Kristo. I acknowledge, ninatambua, I acknowledge, ninatambua, I acknowledge, ninatambua, I acknowledge, I acknowledge, I acknowledge, I acknowledge, I acknowledge the power of God. The power of God, who is Jesus. In this power there is healing. In this power there is life. In this power that is Jesus, the power of God, there is sanctification. In this power that is Jesus, oh, there is deliverance. In this power, that is the power of God, that is Jesus, there is peace. In this power of God, in this power of God, that is Jesus, there is wealth. Inua mikono utambue hizi nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni Kristo. Jesus is the power of God, and Jesus is the wisdom of God. The greatest invention that God invented is Jesus, To humanity. Yesu kwa humanity ndiye invention kubwa ambayo Mungu aliinvent na akapeana kwetu. Father, we thank you for Jesus. Father, we acknowledge Jesus as your power. We acknowledge Jesus as your power. We acknowledge Jesus as your power, as your solution, as your control upon the life of our humanity. Oh, tunapoenda kumalizia, can you acknowledge Jesus as the power of God? Oh, we acknowledge, we acknowledge. Hey, shalele bori malabori bazalede. Hey, we acknowledge Jesus as the power of God. Mpatie sadaka ya makofi tunapomalizia. Amen. Amen.